Crazy Rocket now available on PMBet. The Five Star Club.
Hadhi ya nyota 5.
Yes bwana, hii ni The Five Star Club, au sio bwana? Tuko na Inspector Haroun, tumekuja Babati mkoa wa Manyara, na lengo kwenye The Five Star Club kwa sababu hawa ni legends, ni watu ambao wameacha alama kwenye mziki huu wa Bongo Flava, kwenye mziki wa hip hop kwa ujumla. Kwa hivyo yes, tumekuja kuonyesha respect kwa kile kitu ambacho nakifanya, lakini pia kuna vitu ambavyo tunataka kuwafikishia ambavyo pengine mlipitwa navyo, ambavyo hamjawahi kuvisikia pengine, lakini kupitia kwenye The Five Star Club tutaweza kuvipata hapa. Niko na Babu Inspector Haroun. Babu, mambo vipi?
Bwana poa.
Za masiku mengi sana.
Poa kabisa. Oh. Yeah, babu hapa.
Bana,
Inspector Haroun, 555 triple dollar.
let me give you my salute, my respect sana kwako because you have been doing it, au
Amine. Thanks. Thanks, thanks.
Mm.
sio bwana, na unaendelea kufanya na really, yani na appreciate sana Inspector.
Thanks. Yeah.
Sisi ni mafans wako by the way, kama hujui, because sisi tumekuwa tukifuatilia mziki huu toka zamani, au sio bwana, tukiwa wadogo,
Yeah. Kabla ya kuwa mtayarishaji.
Yeah.
kabla hata ya kuwa watayarishaji tumekuwa tukifanya hivi vitu.
Okay.
Tumekuwa tukiimba nyimbo zenu. Nakumbuka ile nilikuwa na Mona jana, tuko kwenye gari
Mm.
Yeah.
tulivyokuwa tunakuja huku, nikawa namuimbia verse ya Luten Kalama ya Ngangali. Hivi Ngangali ilitoka mwaka gani?
Yeah. Mwaka 99 ile.
Mwaka 99 man.
Yes.
Bwana, miaka karibu 20 na ngapi, si 20.
Yeah, 99.
So
1999 Ngangari, yeah.
Ngangali
bana.
Producer alikuwa Bonela, producer alikuwa P-Funk Majani.
ile beat ya P-Funk ile.
Ya P-Funk.
P-Funk Majani na keyboard alipiga Rajab nani, mtoto wa Marijani Rajabu. Rajab
Mtoto wa
Marijani Rajabu.
Marijani, Marijani, yeah.
Marijani. I say ile ilikuwa kubwa sana na
Kwanza babu, tano. Salute zangu.
Amini, yeah.
Mimi na respect sana ese, ni muda mrefu sana tumeishi, tumekuwa tunakusikiliza.
Yeah.
Sisi tumeanza kufanya production tayari tulikuwa mashabiki wenu. Mi binafsi nilikuwa shabiki sana wa Gangwe Mob. Kwanza Gangwe Mob vipi, imeishia wapi?
Yeah.
Ya Gangwe kama Gangwe, Gangwe ni brand na Gangwe ni crew ambayo naweza kusema inaishi kwa sababu album zake zipo na mziki wake bado upo unaishi. So ilitokea tu kwamba kila mmoja aliangalia kwamba kujaribu kutafuta uchumi wake binafsi akawa solo project, lakini kwa bahati nzuri mi na Karama ni kama family friend.
Yeah.
Pamoja tumefanya mziki pamoja, lakini ni watu ambao tulikuwa pamoja, familia zetu zinafahamiana. Kwa hiyo hakukuwa na tofauti kubwa kiasi ambacho watu walivyokuwa wanaitafsiri. Ni kweli Karama aliondoka ndani ya Gangwe Mob kwenda kujiunga na kundi lingine, lakini si kwa vile dhana ya watu wengi wanavyofikiria kwamba jamaa labda tulitofautiana na nini, no.
Ulitofautiana na nini?
Yani ilikuwa tu ni kwamba hebu tuangalie nikiwa kama solo artist naweza kusimamaje, kwa sababu dhana ya watu wengi ilikuwa kwamba Luten Kalama anabebwa na Inspector Haroun.
So, Yeah. Okay,
Okay.
Kuanzia uandishi na kwenye nyimbo inaonekana kama mimi nilikuwa na meza, lakini si kweli.
yeah, ni kweli.
Karama alikuwa anafanya vizuri na mimi nafanya vizuri pia kwenye nyimbo kama Nje Ndani, ukisikia wote perfect na uandishi
Yeah.
Ilikuwa.
lakini kwenye Gangwe Mob asilimia kubwa ya nyimbo nilikuwa naandika mimi. Kwa hiyo ile dhana ya mtaani kwamba da jamaa anapenda yeye anaonekana yeye tu anambana mshikaji na nini ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa of course, yeah.
Karama akaona bora akasimame kama ehe.
Mi binafsi nilikuwa naamini hivyo pia.
Kwa hiyo baada
Kwamba wewe ulikuwa unaamini kwamba Inspector akiwa na Karama alikuwa yeye anafanya vizuri kushinda Karama.
Kwa sababu cha kwanza hata kama unakumbuka
Lakini unajua
licha ya kufanya vizuri tu inaonekana na meza, yani ukarama wake hauonekani,
hauonekani,
hauonekani.
lakini kumbe ile ilikuwa ni chemistry nzuri tu, ilikuwa dhana ya watu, ni chemistry nzuri ambayo
kwa hiyo ilibidi atoke. Ni nzuri ya. Hiyo ni dhana ya watu.
Ukifuatilia pia hata nyimbo nyingi ambazo mlikuwa mnafanya pamoja, utakuta verse ya Inspector ni ndefu kuliko ya Kalama.
yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia labda unaweza kusema labda huyu ni mwandishi mzuri zaidi ya huyu, Pia hata the way mlivyokuwa mnaenda ile viral, yani Inspector anaenda zaidi kuliko Kalama.
Nyimbo mi nitakatisha hapo Mona. Nyimbo ambayo moja tu ilikuwa imeleta hiyo sintofahamu ilikuwa ni Ngangari.
Ngangali,
Ganga.
Ile nyimbo Ngangari mpaka mimi nikachana verse ndefu. Mimi ndo mwandishi wa nyimbo yote.
Okay.
Okay.
Lakini ile nyimbo ilikuwa na verse 3.
Okay, yeah.
Mule ilitakiwa Juma awe wakati huo ndo anatoka kwenye kola wa Lumendago, Saju Manager, ilitakiwa awe featuring mule.
Afanye, okay.
Lakini baada ya kufanya wimbo na Mabaga Fresh ikabidi ile tuicancel kwa sababu uwezekani kwamba umefanya hit hapo imesikika alafu unakuja kufanya huku, ingeleta kidogo, tukaona
Kufanya nyingine.
Okay.
ile ladha kidogo ya ile featuring yetu na mwenetu itakuwa imepungua.
Ah.
Kwa hiyo kile kipande ambacho tulitakiwa tumkabidhie afanye, ikabidi nikiunganishe mimi nikifanya.
Ukipiga okay.
Lakini ukiangalia kwenye nyimbo zingine utakuta the same verse, labda kama nimezidi line 2 3.
Ah.
Yeah.
Okay.
Lakini ule ukubwa wangu wa kuwa mimi naendesha crew ndo ulifanya dhana hiyo ya watu kuona kwamba mimi na Medha au labda aidha ni kwamba mimi nachukua nafasi kubwa sana kwenye crew kuliko yeye. Lakini mwisho wa siku fungu likija mezani kutoka Mwananchi Store au Mam Store, mgao unakuwa sawa.
Ah.
Linakuwa sawa, yeah, of course, yeah.
Unakuwa sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mdogo wangu niliyemlea kwenye sanaa, yeye anaandika, lakini mimi nilikuwa naweza kujisema ni bora, ni mwandishi bora zaidi kwa sababu albamu yote ukiangalia Simulizi la Ufasaha karibu hit nyingi mimi ndo nimetoa
Mwandishi bora.
Yeah.
hizo, naweza kusema zile content, yani vichwa vile vya nyimbo,
Vya nyimbo.
Titles,
title pamoja na kuandika baadhi ya lyrics katika
Katika project. Yes.
lakini Kalama ni kati ya wasanii ambao wepesi sana kucatch, yani kushika.
Yeah, wepesi.
Alafu ni mtu ambaye kwenye style yangu mimi hata nikimwamsha saa 8 za usiku alikuwa anafanya.
Alikuwa anakaa.
Anaenda
Yeah, of course, yeah.
Yani verse yangu mimi alikuwa anafanya kwa sababu from the scratch mimi niko naye.
sababu kwa mna muziki fulani verse anaweza yeah.
Yeah, mnajuana, nimetengeneza ile chemistry kubwa sana, of course, yeah.
Vizuri vizuri sana.
Tukirudi way back, Inspector kama Inspector, kwa sababu mimi najua ili mpaka umekuwa inspector it means kuna sehemu, kuna motivation uliipata sehemu, kuna sehemu uliona, kuna sehemu ulipenda kitu ambacho mtu anakifanya au ulipenda mziki fulani mpaka na wewe ukawa inspector.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kitu ambacho kilichokufanya inspector ukaanza na kuwa mwanasanaa kwenye upande wa rap ilikuwa ni nini?
Yeah. Yeah.
Kitu gani kilikumotivate, kilikupa inspiration?
Mimi nisiwe mchoyo wa fadhila. Unajua sisi kule TMK tulikuwa tunaishi na kaka zetu. Kaka zetu hao ni LWP na GWM. Kabla ya LWP ya kina Slota, kulikuwa na LWP ya kwanza kabisa ya kina Salum Gwele, kina DJ Frex na wengine ambao baadaye ndo kina Slota wakaja kuibeba hiyo LWP na kuiendeleza.
Okay. Ndio.
Kuendeleza.
Nazungumzia ile LWP ya nyuma pamoja na GWM. Hawa ni watu wa street kabisa ambao sisi tulikuwa tukienda kwenye mazoezi yetu ya mpira baada ya kutoka shuleni tunakutana nao kwenye zile street version, tunapiga mistari mitindo huru pale nini, mabrother, na tunaona GWM wanatoka wanaenda kufanya performance Coco Beach wapi wapi.
Okay. Yani hao walikuwa mabrother ambao
KR alikuwa mtu wangu wa karibu sana pamoja na D-Chief. Bana, leo tuna
Okay.
Na GWM ni hii ya kina KR na okay, yeah.
performance hii unaijua GWM.
Gangster with matatizo.
Ilikuwa na Kurwa na Doto pamoja na KR. Na kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dog, yeye alikuwa kama mwangalizi mkuu wa GWM.
Yeah, okay.
Lakini sasa wao ndugu zetu walikuwa rebo ya Mawingu Studio,
Okay.
Kwa Bon Love.
kwa DJ Bonelove, Boniface Kilosa. So walikuwa wanatuchukua sisi kama foundation yao ya GWM. Bwana, wakienda sehemu kuna performance, wanasema bwana wadogo zetu hawa kidogo, kwa sababu ndio mitindo yetu ilikuwa inaendana.
Ilikuwa inaendana, ilikuwa ni
Yaani ile Temeke style yenyewe imetokea GWM, ikaja Gangwe Mob na LWP, kwa sababu sisi tulikuwa tunaongelea maisha halisi.
Okay.
Halisi.
Hata ukiangalia kwenye verse zetu sisi tulikopo hatuchani kwa mitindo ya tongue twist ile ya migiri na sijui nini, sisi tulikuwa tunachana maneno mazima mazima.
Ilikuwa Ndio.
Ukisikia ngoma za GWM, ukisikiza ngoma za
Walikuwa wanatumia maneno mazima mazima.
LWP, ukisikiza ngoma za Gangwe Mob, mitindo yetu ilikuwa vina mizani hivyo.
Mtindo wa tongue twist naona alikuwa na nature kidogo. Vina mizani, ni kweli.
Sasa Nature alivyokuja kidogo na yeye aka mix mix, lakini bado ana identity ile ile
Aka mix mix.
Ile ile.
ya Temeke.
Ya Temeke.
So sisi Temeke kwanza, sisi tulikuwa hatupendi kufake, yani Tulikuwa tunazungumza uhalisia kwenye ngoma zetu.
Uhalisia. Mm.
Kama ulikula ugali na bamia utaizungumza
Nakumbuka kweli kabisa. Maisha na ile nafikiri ndo
Ilikuwa
uhalisia wetu.
iliibua hisia ya watu wengi sana kuupenda mziki kwa sababu
Yeah.
kupenda mziki wa Temeke.
let's say, yani tuwe wa kweli, kipindi kile mziki wa Temeke ulipendwa sana kushinda East Coast.
Mm. Mm. Mm.
Mimi I wanna be honest with this. This is my personal opinion.
Ukweli, huo ni ukweli, ukweli.
Yeah.
Hiyo ni opinion yangu.
Mm.
Yani mziki wa East Coast ulikuwa mziki fulani wa show off sana.
Mm.
Like these guys wanafanya kwamba tuna maisha
Yeah, wakishua.
Mm.
fulani na nini na
Mm.
Yeah.
nini, and probably maybe they don't even have maisha ya design hiyo ambayo wana claim.
Mm. Mm.
Lakini ukija kwa huku, kiukweli mimi binafsi yangu mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana mziki wa Temeke at that
Watu walikuwa wanaimba uhalisia.
Yeah.
time. Na kuna vitu huwezi jua, yani huwezi kuimagine. Nilikuwa sielewi sometimes sababu kama Inspector na lugha fulani za mtaani, maneno fulani ya kimtaa sana.
Mm.
Lakini nilikuwa napenda tu kusikiliza, unaona?
Mm. Kuna baadhi ya maneno huyaelewi lakini una enjoy eh.
Niko sielewi Lakini naona these guys are real. Kwa nili flow na vile ambavyo jamaa walivyo. Naona ni watu fulani wako real, ni watu fulani. Of course kuna maneno na ngamua ngamua moja mbili tatu, lakini
Mm.
Yeah. Ni kitu ambayo ilikuwa inatubeba hata tunateka wale wa Masaki,
unajua jamaa anazungumzia vitu fulani vya
Mm, mm, mm.
Upanga ambako wapinzani wetu hapo.
Yeah.
Lakini pia hiyo challenge ya ile competition ya sisi na East Coast ilikuwa imeleta chachu kubwa kwenye industry
Mm,
Sana ileta
ya
mm,
chachu kubwa,
kufanya
mm.
ilikuwa nzuri sana.
mziki pia ukue ufike pale.
Ukuu,
Mm,
Japo tulikuwa hatutaki kuelekea kule kubaya ambapo kunatengeneza zile beef kabisa.
Beef, yeah.
mm, mm.
Lakini ki game ilikuwa ni nzuri.
Ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni nzuri tofauti na saizi, kwa sababu sisi tulikuwa tukishuka juu ya jukwaa unakaa na Mwana FA, AY, ni watu
It was good. Good for the game.
Mm, mnakaa mnapiga story
ambao tushafanya nao kazi kitambo,
Of course.
mm,
kabla ya kufanya nao nyimbo kabisa, lakini tumeishi nao hata magetoni, unajua
Yeah.
mm,
Kabisa kabisa.
AY nani walikuwa wanakuja, of course GK mwenyewe ni mwana pia.
washikaji yani. Mm, mm,
Mwana,
Kwa hiyo watu wakituona kwenye ule uhalisia wa stage tunapambana kweli,
mm.
napambana.
lakini nje ya pazia tunakuwa hatuna vita,
Yeah, kabisa.
Hizo ni beef za
tunagonga cheers pamoja.
Bifu za kibiashara.
kibiashara zinaitwa. Mm,
Ile ilikuwa inaleta picha nzuri, nawaambia hata vijana wa sasa, ile mambo ya kufungiana vioo, ile kununiana kama watoto wa kike haina issue,
mm, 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 kabisa.
Yeah, of course, haina.
kwa sababu kama nyinyi wote mko kwenye industry moja,
Inabidi tunajenga industry moja.
Mm, mm,
kuna shida gani ya kuanza kila mmoja anakuwa,
yep. Mm, mm,
Yeah.
mwisho wa siku mnakutana sehemu, mnaona kama nyinyi ni kitu kimoja, mnahitaji huo umoja.
Yeah, of course, of course.
mm,
Na ndio maana unaona sisi tulikuwa mbele before Nigerian music,
Of course, yeah.
mm,
before watu wa Afrika Mashariki, Kenya, nani.
Tulikuwa mbele, ndio. Yeah.
mm, mm,
Sisi tulikuwa tunafukuzana na wakina Jose Chameleone. Sisi tumeondoa identity yetu ya Bongo Flava, ndio kisa leo unaona wa Nigeria wanatutangulia kwenda huko kwenye matuzo, kwenye nini, kwenye nini, kwa sababu sisi wenyewe
Kamili. Yeah. Yeah.
mm,
Tulitoa kwanza nafikiri hata ule mziki ambao ulikuwa unafanyika ni ule mziki ulikuwa, unajua tulikuwa tunatengeneza hip hop,
tulianza kubaguana. Uliondoka.
mm.
Yeah.
lakini hip hop zile zilikuwa hazifanani na hip hop za Marekani.
Yes.
Tulikuwa tuna ladha yetu wenyewe, unaona?
Zilikuwa zina test yake ya kibongo.
Identity ile ambayo alikuwa anafanya mtu kama Enrico Soundcrafters, ukija kwa MJ Records, ukija Bongo Records,
P-Funk, yeah.
Mm,
walikuwa wanajaribu kutafuta touch yao.
Yeah, touch yao.
mm,
Of course tulikuwa tunasikiliza hao wengine nini, tunasikiliza ili unajua kusikiliza mtu unabidi umsikilize.
mm,
Lakini tulikuwa tunatafuta identity yetu kama ulivyosema wewe bwana, role model wako alikuwa nani au nani amekuinspire kuingia kwenye industry?
Yeah, kwenye industry.
mm, mm, mm,
Nimekutajia GWM, lakini nilikuwa nasikiliza watu wengi kama Hero Scratchers,
GWM.
mm,
Wu-Tang Clan,
Yeah.
mm, mm,
Mobb Deep, na watu wengi walikuwa na kina Method Man, watu walikuwa wanafanya nyuma
Yeah, Mobb Deep. Yeah,
mm, yeah.
kina Chief Freak One,
yes.
Mm, mm, mm,
unaona? So tunawasikiliza, lakini tunatafuta identity yetu.
Yetu,
yeah.
Tunaona wanafanya rap ya design hii, na sisi tulikuwa sio mashabiki wa zile ngoma, zile line line.
Mm, mm, mm,
Sisi tulikuwa
Ndio.
mm.
tunaenda deep sana
Deep sana,
Zile hardcore hip hop.
kama Onyx na nini, lakini sisi tulikuwa tuna modify pia, tunatafuta identity yetu, tunapata kitu chetu.
hardcore, Onyx. Ndio.
Mm,
Na ndio maana ukiondoa GWM, N2P pamoja na LWP ambao naweza kusema mimi ni ushawishi wao mkubwa, lakini GWM ndo walikuwa makaka kabisa hadi wananipa shavu ya kuwa kutangulia kwenye show ambazo wanafanya.
mm, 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 mm,
Lakini pia nilikuwa nasikiliza Swahili rap ya Saleh Jabir.
mm.
Yeah, Saleh Jabir, yeah.
Naikumbuka verse yake moja alikuwa anabadili, alibadili ule wimbo you know what I P P yeah, you
You know me, yeah,
Yeah, you know me.
anamwambia OPP, akaona Spain kila mmoja yuko pembeni kwa kungoja kurap, twasema nene,
alifanya kwa version. Yeah.
Mm,
omba omba pipi likiwa penzi, toto mweke ndani hakikisha na kuenzi, vibisho vya mitaani vyote vyone mshenzi, asijali onda wala Mercedes Benz, mpaka hapo misina haja kuendelea, kwa maana OPP kwa kurapu bas, kama ni maana na kufanya wewe kushangaa shanga efeli Mimi sikicha, hebu
mm.
I say noma sana.
miaka mingapi verse iko hapo?
Long time, say muda mrefu sana.
I say. Sawa sana.
Kwa hiyo big up Saleh Jabri, sijui yuko wapi, wherever you are my brother, lakini kati ya nilisikia kama yuko Marekani hivi, lakini sijui
Yeah, nafikiri atakuwa yuko nje ya nchi.
Yeah.
yuko wapi. Whatever the case, popote alipo, yeah.
Shout outs to you brother Saleh Jabri.
Amani kwako popote
Shout out to
Yeah,
ulipo,
you, yeah.
shout out.
sababu ni kati ambao watu ambao waliasisi rap ya Tanzania
Wasisi wa mwanzoni eh.
Yeah.
ambayo inafanywa kwenye Kiswahili.
Yeah,
Yeah.
Kuna kaka zetu kwanza UNIT, Chief Ramson Zavara ni kati ya mabrother ambao tulikuwa nao karibu sana, pamoja na Sude Soja ambaye yuko DW.
kabisa kabisa. Yeah, Zavara. Yes, the soul. Yes.
Yeah. Wale ni watu ambao walikuwa wanatupa madini ya hizi, yani naweza kusema kiwanda hichi cha muziki
Cha mziki.
Kiwanda hiki cha muziki. Yeah.
cha kizazi kipya. Bwana Inspector, vina na mizani inakaa hivi, hebu jifunze kwenye R na L. Tulikuwa tuna matatizo hayo.
Hayo, yeah, kweli,
Yeah.
Kwa hiyo Ramson Zavara ni kati ya watu ambao naweza kusema brother ambaye alikuwa karibu pia
kweli kabisa.
Chief Ramson.
Yeah, okay.
GWM, kwanza unit unajua ilikuwa na click pia Temeke, lakini Zavara ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu sana pamoja na Suda Soja.
Yeah. So the soldier.
Ndo akatoa ngoma fulani ile Msafiri.
Yeah, Msafiri nakumbuka
Hii ndo picha kabla pazia la udongo.
Msafiri bado niko njiani,
niko njiani.
Yes.
Sijui lini
sijui lini
Nitafi. Hii
nitafika.
nitafika.
ndo picha kabla pazia la udongo ndani ya futi 6. Vita kila kukicha watu 9 zidi ya hali duni, naelekea nchi ya ughaibuni,
Kicha uni
Yeah.
nimezungukwa na zoruba, nishapagawa, sioni hasi wala huba. Ya Allah, ja Yehova, shuhudia roho zinavyoangamia.
Ah.
Unaona Lamson Zavara.
Bwana, kumbusha mbali sana.
Yeah, yule my brother Lamson Zavara, my brother Hood, kwa sababu yeye pia mikoroshini kabisa, yule wa mikoroshini kabisa,
Okay. Mikoroshini yule Temeke kabisa.
Okay.
lakini ni kati ya ile kwanza ni unit ambayo ilikuwa inaunganisha rappers wakali wa kipindi hicho kutoka kila engo ya Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam,
Kwa hiyo
Na okay.
okay.
yeye alikuwa anaunganisha kutokea Temeke.
Tokea Temeke, okay.
Yes.
Kwanza unit.
Man.
Yeah.
Alikuwa na kina Dirob, eh?
Ya hayati marehemu
Marehemu, eh?
Ndio.
D-Lob.
Yeah.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Y Thanks, kulikuwa kuna K Single,
K-Singo, yeah.
Kisingo.
na wengine wengi, wengine wametangulia mbele yake.
Lakini Inspector, mimi kitu ambacho kilikuwa interesting sana kipindi kile kwenye transformation pia hata ya Gangwe Mob ulipokuja kuintroduce rap cartoon.
Yes. Yes.
Hivi rap cartoon ilikuwa inspired na nini? Kwa sababu unajua muda ule kama tulitoka kwenye ngumu tukaja kwenye rap cartoon. So probably maybe kuna labda mtu ambaye alikuwa anawasimamia aliwaambia maybe guys we need to shift kutoka kufanya ngumu to
Tuje kwenye
Let me tell you something.
switch kidogo. Yeah.
Unajua kila siku unapofanya music unatakiwa uwe na creativity nzuri.
bunifu.
Yani lazima uwalete kitu ambacho watu watastuka na watashangaa.
Yeah, kweli.
Lazima upambanue mambo. Ukibaki pale pale, na maana mziki wako na wewe unabaki pale pale. Watu wataendelea kukusikiliza, lakini watasema ah, Beretisa huyu mbona yule yule, lakini Beretisa wa Mona Gangster na wa Twist tofauti.
Yeah. Tofauti,
Tofauti.
Kila mmoja amekuja na ladha yake. So ule ndo ubunifu sasa.
definitely.
Lazima ufanye utundu fulani watu waone huyu amekuja hivi, huyu amekuja hivi. So sisi tukakaa tukaangalia, tukisoma ramani na nini, rap yetu Temeke, tukaa tunaongeza maneno.
Yeah.
Yani mtu anasikiliza line 3 ya 4 anacheka, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 anasikitika.
Anacheka. Anasikitika, of course.
Yani unampeleka kwenye huzuni, unampeleka huku huku, engo zote unagusa.
Sawa sawa.
Sasa tukaitafutia jina lake, tukasema hii sasa ya kwetu inaitwa Rap Cartoon. So katika ile naweza kusema hata Temeke sisi wenyewe tulikuwa na competition. Akaja Solo akasema wana rap wa katuni na nini, lakini ndo ilikuwa inaleta sasa chachu yenyewe ya kukuza ule mziki.
Yeah, rap cartoon. Yeah, yani ndio inaleta chachu kabisa.
Unajua mtu mnapokutana na competition ya aina hiyo inafanya kitu kinakuwa kizuri zaidi.
Mziki ukiwa tu flat hauwezi kwenda, lazima kuwe na
Lazima
Haiwezi kwenda.
vitu kama hivyo.
wani watu wa kucriticize lazima waje.
Yeah.
Yani yule aje ya criticize, lakini akicriticize wewe ndio watu unapata attention, watu wanakusikiliza zaidi.
So maneno ya katuni yali Solo ni mtu wetu sana, ni Temeke, unajua Mbagala kabisa.
Temeke Mbagala, wakishua nini?
Watu wanajuaga yule jamaa labda Kinondoni fulani, lakini Solo Thing ni kati ya waandishi wazuri sana
Sana sana sana kuwahi kutokea
Sana, of course.
wa rap, wa hip hop Tanzania.
nchi.
Nampa maua yake kwa sababu mwanangu tulikuwa tunakutana kwenye michano pale, wakati huo yuko Sakafa Secondary School pamoja na Saju Manechi. Tukikutana pale battle ya freestyle inaendelea pale fresh kabisa, lakini tukiachana hapo tukikutana juu ya jukwaa au kwenye ngoma tunachanana kama kawaida, lakini tuko vizuri.
Kama kawa. Yeah. Safi sana. Safi sana. Na kitu kingine, mi nilikuwa nasema hivi, kwa nini kusingekuwa na kamusi? Unajua Ukisikiza verse ya Inspector at that time ulikuwa yani kuna vitu vingi, maneno ni maneno ambayo wao wanajua yana maana gani. Kwa sababu ni maneno ya mtaani. Ni maneno sijui dili, mtulo, sago, sijui nini. Lakini sio kila mtu anajua yani, Hivi ile movement ilikuwaje?
sio kila mtu anajua, anaelewa maneno na maana gani.
Yani lakini baadaye nimeona mlivyoenda sana ilibadilika ile, mkabidi yale maneno mwacha mkaa mnatumbukizia kidogo kidogo.
Sisi tulikuwa tuna switch, tuna nyimbo za aina nyingi. Tulikuwa tukitengeneza nyimbo za mapenzi. Unajua si mapenzi kama atakayoimba mtu mwingine, kwa sababu sisi tunatengeneza sawa historia ya mapenzi, lakini inakuwepo na hadithi ndani yake.
Na hadithi.
Kwa mfano kama wimbo Mtoto wa Geti Kali. Kwa hiyo tunajaribu kama tunatengeneza nyimbo zile za storytelling, nyimbo ambazo zinaongea.
Zile
Mara nyingi yale maneno hatuweki.
yanatakiwa yamweke, of course, ya kawaida.
Tunaweka maneno ya kawaida.
Lakini ile pale
Kwa hiyo kwenye uandishi wetu sisi tuko flexible. Ilikuwa Gangwe Mob iko flexible. Leo tunasema tunaimba wimbo kuhusiana na kitu hichi, basi tutaendana na ile mada ambayo title ambayo tumeichagua.
Mmechagua.
Unaona? Kwa hiyo mule tunaambiana kabisa humu hizi katuni tupunguze maneno ya shombo yale.
Ya shombo. Lakini ile kwa watu wa mtaa walikuwa wanaelewa sana zile, na ukiongea wanajua huyu kaongea nini pia.
Na sana sana zinaeleweka. Na ndio maana umekuta album ya Gangwe ya Simulizi, album inaitwa Simulizi la Ufasaha.
Yeah. Simulizi la ufasaha.
Ukisikiliza wimbo wenyewe wa Simulizi la Ufasaha, ukisikiliza wimbo Tatizo Note, hizo street version hizo, hizo
Yeah, street version.
Street language,
slang, street language hizo utazikuta ziko chache. Lakini ukisikiliza kwenye wimbo kama Rap Cartoon nje ndani utazikuta nyingi.
Utazikuta nyingi.
Kwenye Ngangali utakuta ndo zimejaa.
Utazikuta, of course.
Kwa sababu tunajua huu wimbo unawalenga watu fulani.
Yeah.
Wimbo una.
Hivi kuna hii ukimuona Juma Nature sasa hivi, labda kuna picha gani ya nyuma inakujia?
Kwa sababu mimi na Nature tunakutana karibu mara nyingi, lakini ni kati ya wasanii naweza kusema wametokea kwangu pia.
The Five Star Club.
Hadhi ya nyota 5.